HARMONIZE yuko huko nchini Kenya ambako atakuwa akitumbuiza weekend hii. Sasa baada ya kufika Kenya, kama ilivyo kawaida kwa mastaa wengi wanaotoka nchi tofauti, especially hata Tanzania pia, wakifika Kenya lazima pia kutakuwa kuna hiyo kukutana na waandishi wa habari, mahojiano ya hapa na pale. So amehojiwa na waandishi, amezungumza vitu vingi sana. Shout out kwa waandishi pia kutoka Tanzania ambao wamesafiri naye kuelekea nchini Kenya. Ricky pamoja na Roger nao walikuwepo katika timu ya watu ambao wamezungumza na HARMONIZE wakiungana na waandishi wa habari kutokea nchini Kenya. Hii ni interview ambayo imefanyika huko nchini Kenya 254. So hapa anazungumza issue yake na HAMISA Mobetto, lakini pia sababu za kumposti BABI SHERRY. Unakumbuka huyu bidada ambaye amehusishwa kimahusiano na Alikiba, HARMONIZE alishawahi kumposti kipindi fulani na kumuita shemeji. Mambo fulani yalitokea hapa katikati, wakasema anamchokoza Alikiba, ni kama jamaa anataka kuchukua girlfriend ambaye anadaiwa kutoka na kaka yake kwenye muziki, au sio? Lakini kama itoshi, pia amezungumza issue yake na Baba Levo. Unakumbuka hivi karibuni Baba Levo aliposti picha akiwa na HARMONIZE pamoja na Rayvanny. Amejibu hilo swali pia.
HAMISA mnawasiliana mara kwa mara maybe?
Just like me. Mimi na marafiki wengi nawasiliana nao. Kuangalia sana.
Na namba ya HAMISA umeisave vipi kwenye simu yako?
Okay, sawa, hapo hapo HAMISA, hapo hapo HARMONIZE kuhusiana na HAMISA.
Hapa mimi na
HAMISA ana qualities za mwanamke ambaye unatamani umuoe, sio kutoka naye kimapenzi, yani kuwa mwanamke wako wa ndoa kabisa.
I mean, she good, she good, she good, she cute kama wanawake wengine. She okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo wewe ni baba una mtoto HARMONIZE. Lakini pia best friend wako anapitia challenges na mimi kuna simu zinaita zile oh depression za hivi kwenye social media.
Yeah. Ushauri na nini?
HAMISA hapo katikati amepitia changamoto sana kuhusiana na issue ya mtoto wake. I just wanna know kwa upande wako ukiwa kama best friend wako, kuna namna yote ambayo anakushirikisha kuhusiana na challenge yake kuhusiana na mtoto wako, mtoto wake na kaka yake, lakini hivyo na kaka yako?
Hajaniambia. That I don't know more about that.
Lakini
HARMONIZE ni msanii ambaye ana marafiki wengi Kenya, wasanii. Labda kwenye albamu yako unapanga kuwahusisha Wakenya pia wasanii.
Of course, of course, lazima. Kenya is my home. Kwa hiyo
Ni nani unapanga kumhusisha kwenye ngoma zako?
mimi na nyimbo na wasanii wengi. Kwa mfano Saso tuna ngoma za pamoja. Kuna ngoma nimefanya mimi BN na Bab Shmurda, American rapper. Lakini juzi pia tumefanya nyimbo nyingine tumerecord na Savala kwa Tanzania. So there's a lot of music coming. Na wasanii tofauti tofauti.
HARMONIZE, tuulize kuhusiana na pia kuhusiana na posti zako bwana, una promote ngoma yako sasa hivi. Kuna posti moja umeiposti mara mbili mbili. Posti ya yule dada anaitwa Sherry, Roger.
Sherry, yeah. Sherry, yeah.
Watu wakasema Sherry yule
Yupi?
Sherry.
mweupe fulani hivi alihusishwa na Alikiba, alihusishwa katikati hapa na Alikiba.
Mbele mrembo fulani na Alikiba na nini.
Watu wakasema HARMONIZE mbona kama vile anapita njia za kaka zake.
Anapita kwenye zile kwa kaka zake na nini.
Hapana, honestly speak kabisa mimi ndo nimesikia for the first time kwamba kuna rumors za kudate after I posted the video. I swear to God, I can even swear. Mimi nilikuwa sijui kabisa, simfahamu kabisa. Nimeingia tu TikTok nimekutana na video, ana dance nyimbo yangu nimepost. Watu wamependa, lakini ndo nikaanza kuona hizo comment. Nikaona okay, what's going on? Umeona? Kwa baadaye ikabidi tu ni appreciate kwamba oh, kumbe ni mtu ambaye anafahamika, kwa sababu mtu akiwa anafahamika afu ukipost tu usipo appreciate inakuwa kama haikai vizuri. Kwa mimi ni appreciate kwamba okay, kumbe ni mtu fulani anafahamika. Kwa mambo ya mahusiano kama si hata kuzungumza naye sijawahi. Yaani hata kuzungumza naye sijawahi, hata kumfollow sijamfollow.
Kuhusiana na posti ambayo aliposti Baba Levo, ulikuwa picha yako kwa wewe, Rayvanny na Baba Levo mwenyewe na jamaa mmoja mwindi mwindi hivi. Akasema kwamba HARMONIZE sasa hivi amebadilika sana, amekuwa mtu poa, natamani kuona akiwa fresh na kaka yake na nini. So far mnazungumza mna story wewe na Rayvanny sasa hivi, lakini pia wewe na Baba Levo mko fresh.
I mean, mimi always niko cool na kila mtu. Mimi sinaga noma, mimi sinaga shida kabisa. Kabisa sina shida. Rayvanny we talk. Mimi nakutana naye mbona sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sina shida kabisa na mtu. Mimi niko cool mzee.
Sasa sasa HARMONIZE, niko na swali hapa.
Mimi sinaga shida na mtu.
Wewe ni mtu unapenda kusafiri sana kila siku, lakini hatujaona HARMONIZE labda kwa private jet, kusafiri na ma private jet. Ni kwa nini labda?
Kwa private jet ukisafiri si lazima post, lakini pia kupost sio kitu kibaya.
Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.